Kwa hivyo katika ile karatasi ya pili, mtihani huo wa mwishoni wa muhula, tusome kifungu kwa pamoja kabla ya kujibu yale maswali. Na wakati wote nilikwambia kabla ya kusoma kifungu unapaswa kusoma maswali, si ndio? Ndio ujue mahali utapata majibu na hata ujue ufahamu unahusu nini. Ndio sasa urudie usome mara ya pili baada ya kusoma mara ya kwanza ufahamu, alafu usome ufahamu tena ndio uweze kukadiria, kuangalia, si kukadiria, kuangalia mahali majibu yanatokea. Kwa hivyo ziara.
Ziara ya wanafunzi wa chama cha mazingira kutoka katika shule ya upili ilivutia sana. Mara tu walipofika kwenye lango la uwanja wa maonyesho, walikaribishwa kwa ngoma za kitamaduni. Vilevile, vikundi tofauti vya muziki vilipishana kuwalaki wageni kwa miondoko yao. Haya, mmejionea, wacha mila ni utumwa, alisema Mwalimu Kala akiwaelekeza wanafunzi wake kwenye sehemu nyingine za maonyesho. Huku ndani walijionea mengi. Waliona kompyuta za kupewa maelezo kuhusu mbinu mpya za kilimo. Mbinu hizo zilikuwa na azma moja: kuhifadhi mazingira. Uhifadhi wa maji, miti na wanyamapori ni baadhi ya mambo yaliyotiliwa mkazo. Wanafunzi hao walibaini kuwa viumbe hutangamana na kutegemeana. Lena, mwenyekiti wa chama cha mazingira, alivutiwa na sehemu ya maonyesho iliyohusu mbinu za kisasa za ufugaji. Alistaajabishwa na maelezo kuhusu ufugaji wa wadudu. Lo, wanafuga konokono tena wanaliwa? Lena alimuuliza mwalimu wake kwa sauti ya chini. Naam, wadudu wanaofuga na wanaoliwa ni wengi. Huu ni mwanzo tu, hatujafikia kwenye kibanda cha kumbikumbi na chenyewe. Waandalizi wa maonyesho haya walitangaza kuwa kibanda hicho kitakuwepo. Mwalimu alimjibu Lena. Baada ya kukamilisha ziara yao, wanafunzi walikuwa wameshiba mafunzo na maelezo mapya ya namna ya kuhifadhi mazingira na kuzalisha chakula. Natumai mmejifunza mengi ambayo yatawafaa na kuyafanyia elimu. Utamu wa elimu ni kuelimishana. Najua mtaipanda mbegu ya maarifa mliyopata leo kwa sababu za matunda. Mwalimu Kala aliwaambia wanafunzi wake. Basi leo mlishika darasa kuu. Lena alizama kwenye mawazo. Mara wazo lilimjia. Aliona kwamba kuna uwezekano wa kikundi cha wanarika katika kijiji chao kuanzisha mradi wa kufuga wadudu. Sophie, unaonaje tukianzisha mradi wa kufuga vipepeo kijijini mwetu wakati wa likizo? Lena alimuuliza rafiki yake. Lena, mradi wa vipepeo unahitaji kundi kubwa la watu ili ufanikiwe. Utahitaji ushirikiano wa wanakijiji wote. Je, utaweza? Sophie alimuuliza Lena. Utaweza Lena? Sophie alisita kidogo. Unachokihitaji ni nia na ari ya kutimiza maono yako. Mwalimu Kala alimuhimiza Lena. Ushauri wa Mwalimu Kala ulimpa ushawishi wa kuanzisha mradi huo. Wakati wa likizo, Lena aliwaarifu baadhi ya vijana katika kijiji chao kuhusu wazo lake. Pendekezo hili lilipokelewa kwa hisia tofauti. Waliovutiwa walikuwa wengi. Walikumbatia pendekezo hilo likawa si wazo la Lena tena. Hapo hapo, vijana wakaanza mchakato wa kuhakikisha mradi wao umefaulu. Lena alimwalika chifu wa eneo lao katika mojawapo ya mikutano yao. Chifu aliwaelekeza kuhusu namna ya kupata leseni. Kisha akawatengea sehemu ya uwanja. Kwenye bustani kulikuwa na vipepeo wachache. Vijana waliimarisha mazingira ya pale kwa kupanda miti ya kuvutia na bustani ya maua ili kuyavutia vipepeo zaidi. Vipepeo walizaana. Kukawa na vipepeo wa rangi anuwai na maumbile mbalimbali. Vijana walisakura kwenye mitandao na kupata maarifa zaidi kuhusu maisha ya vipepeo na Shambani yameimarika kutokana na kusambaza mbegu kwenye maua ya mimea. Nyuki pia wameongezeka. Watu wametundika mizinga kwenye miti ya asili na wengine tayari wanachuna asali. Faida ni nyingi ila hazionekani kwa macho, alieleza Lena huku akitabasamu. Wenzake pia walitoa michango yao. Habari ya kijiji chao zilienea kwa kasi ya moto nyikani. Kijiji kikapata jina jipya, kijiji cha vipepeo. Isitoshe, Lena na wenzake walipata ufadhili wa kuendeleza masomo yanayohusiana na mradi wao wa suala zima la mazingira. Vilevile, walipokea mialiko ya kitaifa na kimataifa ili kuzungumzia mradi wao. Kijiji chao nacho kilifaidi si haba. Viongozi walishikana na kujenga kituo kikubwa cha kulea na kutafuta vipepeo. Watalii waliozuru kijiji chao ili kujionea vipepeo na kufanya utafiti, walitozwa ada. Ada hii ilipunguzwa na kuwekwa katika hazina ya kuendeleza miradi ya kijiji chao. Sura ya kijiji ilibadilika. Barabara, hospitali na shule zikajengwa na zilizokuwepo zikaimarishwa.
Kwa hivyo eleza jinsi Mwalimu Nkala alivyowafaa wanafunzi kwa mujibu wa kifungu. Kwa hivyo kwanza aliandamana na wanafunzi katika ziara, si ndio? Pili, aliwaelekeza wanafunzi kwenye sehemu mbalimbali kwenye maonyesho. Kwa hivyo anawaelekeza kwenye sehemu mbalimbali kule kwenye maonyesho, na pia alimshauri na kumtia moyo Lena kufanya mradi wake. Kwa hivyo nilikuwa nahitaji tu majibu mawili. Aliandamana na wanafunzi na alimshauri na kumtia Lena moyo kuhusu ule mradi wake, au unasema anawaelekeza katika sehemu mbalimbali. Nakumbuka kuwa unapaswa kuanza sentensi kwa herufi kubwa na umalizie kwa kitono. Unapaswa kuorodhesha, upaswi samani, upaswi kuweka vinyota kule kabla. Swali la ba, wanafunzi nao walibaini kuwa viumbe utangamana na utegemeana. Thibitisha kauli hii kwa kurejelea hoja tano kutoka kwenye kifungu. Kwa hivyo hapa neno muhimu ni utangamana na utegemeana. Walibaini kuwa viumbe utangamana na utegemeana. Kwa hivyo viumbe wanategemeana vipi na wanatangamana vipi? Kwanza kuna vipepeo na nyuki kwenye bustani. Kwa hivyo si unaona wanategemeana, nyuki na vipepeo. Kwa hivyo uwepo wa vipepeo na nyuki bustanini. Pili ni vipepeo kusambaza mbegu na mimea kunawiri. Vipepeo kusambaza mbegu na mimea kunawiri. Cha ni wadudu kuwa lishe kwa binadamu. Kwa hivyo binadamu wanategemea wadudu. Binadamu kurina asali kutoka kwa nyuki. Watalii kuzuru kijiji cha faida. Kijiji kunufaika kutokana na ada iliyotozwa, na watafiti kufika kijijini kufanyia vipepeo utafiti. Tuzungumzie yale maswali. Tulikuwa tumefanya swali ufahamu, swali la kwanza A, la B pia tulikuwa tumefanya. Nikiondoka tulikuwa tunazungumzia la cha, si ndio? Wanachama wa chama cha mazingira walipanda mbegu ya maarifa ikastawi na kuzaa matunda. Fafanua kauli hii kwa mujibu wa kifungu. Yaani wanachama hao walipanda mbegu ya maarifa. Maarifa ina maana gani? Kupata ujumbe, si ndio? Au kujielimisha, si ni kuelimika? Unapata habari ambayo uko unajua. Kisha habari hiyo ikastawi na ikazaa matunda. Ina maana kuwa habari hiyo wakaielewa wanachama hawa, na pia mazao yake yakaonekana kwa vile walikuwa wanatenda. Kwa hivyo ina maana gani? Unaeleza mambo yote ambayo Lena alifanya, si ndio? Kwa sababu si alipata maarifa. Lena alipata wazo la kuanzisha mradi. Hayo ndio maarifa alipata. Kuanzisha mradi wa vipepeo. Kule kupata wazo ndio nimesema ni maarifa yenyewe. Kule kupata wazo la kuanzisha mradi. Ndio sasa akaanzisha mradi wenyewe ambao ni mradi wa vipepeo. Pia akaendeleza mradi huo. Kule kuendeleza mradi ni pale ambapo aliwalea vipepeo.
Kisha kijiji kunufaika kutokana na ada. Na pia kijiji chenyewe hata kilipata nini? Umaarufu. Kikapata ada wakati kilikuwa kinatoza watu kuja kuangalia vipepeo. Kwa hivyo sasa nataka tutafanya ufahamu kama tutaangalia maswali na majibu, fahamu kama 10 hivi ndio ujue namna ya kujibu. Majibu huwa yako moja kwa moja, lazima ufikirie kidogo. Swali la da, andika mambo mawili yanayoonyesha kuwa Lena ni mkakamavu. Nilikwambia mkakamavu ni nini? Mkakamavu nilikueleza wakati wa fasihi simulizi, pia wakati nakueleza vitabu teule. Mkakamavu ni jasiri, si ndio? Na jasiri ni mtu ambaye haogopi. Kwa hivyo kwanza tunaona ni jasiri. Kwa nini? Jambo la kwanza, yeye ni kiongozi wa chama cha mazingira. Pili, tunasema ni mkakamavu kwa sababu alimuuliza mwalimu swali kwa lengo la kusaidiwa. Mwanafunzi ambaye ni mkakamavu ndiye ataweza kumuuliza mwalimu swali kwa lengo la kusaidiwa. Pia ni asiye na woga kwa sababu alijibu maswali kwenye runinga. Wakati tulienda MMS Multimedia, tukiulizwa nani atazungumza kwa redio, kila mtu yuko hapo. Nani atazungumza kwa redio? Nini hamkuwa nayo? Ujasiri, si ndio? Lakini hapa tunaona Lena ana ujasiri. Lakini nani alikuwa na ujasiri? Anaitwa nani? Kamene. Alikuwa na ujasiri alikuwa anazungumza kabisa. Kwa hivyo ujasiri. Ndio maana alijibu yale maswali kwenye runinga. Aliwarai wenzake kuhusu mradi. Kuwarai ni kule kuwabembeleza ndio waendeleze mradi pamoja. Kuwaomba. Haswa ndio maana ya kurai. Eleza maana ya mchakato. Mchakato ni mpangilio, mchakato ni mfuatano, mchakato ni taratibu na pia ni jinsi ya kufanya jambo. Maana pia ya kasi ya moto ya nyikani. Angalia neno hilo wakati unaambiwa mchakato. Kwa hivyo swali lako linaanza na mpangilio, mfuatano. Haya, kasi ya moto wa nyikani ni nini? Haraka au wepesi. Swali hili lilikuwa linapaswa kuwa la kwanza lakini lilikuwa la mwisho. Kipe kifungu hiki anwani mwafaka. Na nikwambia wakati unaambiwa uandike anwani au mada, unaandika kwa herufi kubwa na unapigia nini? Mstari. Kwa hivyo uliandika nini? Mada, ufugaji wa vipepeo au vipepeo, kijiji cha vipepeo, mradi wa Lena. Zaidi anwani mada ambazo niliona zimefaa zaidi zile zilihusu vipepeo. Kumbuka kuwa wakati unabuni anwani kulingana na kifungu ambacho umepewa kisizidi maneno ngapi? 6.